Kwa kufatana na audience yenye ilikuwa siku iliyopita, tunaweza sema kwa kifupi ya kwamba ma procedure judiciaire yenye wa juge wanafata inaambatana kabisa na mwendo ya macours et tribunaux. Yani tukaona vizuri Vital Kamerhe aliitiwa kwanza na parquet, na parquet wakati ilijiimprégner na maneno ikamushika na kupeleka dosari kabisa kwa tribunal. Na wakati kulikuwa première audience, ilikuwa kabisa muda ya kuchunguza identité ya waprévenu Vital Kamerhe na wenzake, na kufatana na ile tunasema ya kwamba jusque là la procédure judiciaire ilikuwa kabisa ilikuwa respectée. Na tunaweza sema tena kwamba hii procès, hii audience yenye ilikuwa ilionyesha ilikuwa quand même, ilikuwa na matamshi mingi kabisa, ilikuwa na maadibisho mingi nayo inayoleta. Yani tukaangalia vizuri kwa historia ya Congo, ya nchi ya kwetu, kulikuwa siku mingi kabisa mtu wa hali ya juu ya hali ya juu hakupelekwa kabisa mbele ya wa juge. Na tunaona ya kwamba le fait que wanapeleka Vital Kamerhe inakuwa kabisa na masomo mingi inayoonesha, yani inaonesha ya kwamba hata mtu akakuwa na power mingi, akakuwa na maresponsabilité mingi yani ndani ya government, yani ya mainstitution, akakosa kabisa, serikali haitamhurumia. Na inaonesha ya kwamba les trois pouvoirs traditionnels, yani pouvoir exécutif, judiciaire na législatif, inaweza kuwa kabisa ba pouvoir yenyewe inakuwa indépendant, kila pouvoir nafaa kazi yake bila kusubiri mapression za zengine.
Uzani kwamba Rais Tshisekedi ambaye kwa kiasi cha juu hakubaliwe na wananchi anaweza kufanya hivyo ili akubaliwe.
Nawaza ili nakuwa kabisa kwa ya ma résultat, yani mafaidiko yenye anaweza kwa hii dosari. Unaona ya kwamba tukarudi kabisa kwa historia ya election, yani election, tuliona ya kwamba kulikuwa kabisa nunguniko mingi na kutopoitika election. Tunaona kabisa rapport ya CENCO ilisema kwamba kabisa inayua mwenye alijibakia ushindi, na tuliona ya kwamba tukachunguza mzuri, tunaona ya kwamba wa partenaire wa Felix, yani Etats-Unis na wengine na FMI, walikuwa nasema ya kwamba inaona inafaa government inaonesha kabisa uongozi bora, yani bonne gouvernance. Na hii tukaangalia uongozi bora inakuwa vile fondé kwa kupatia malipizi kabisa watu wanaoiba pesa ya serikali, yani il faut lutter contre la corruption, yani rushwa. Na tunawaza kabisa hii kupeleka Vital Kamerhe kwa mbele wa juge ni inawezekana inawezi patia kabisa nguvu, yani crédibilité au niveau national et international hii government ya Felix, kuonesha ya kwamba yeye anaweziweza kwa kugombanisha rushwa, na ninawaza ni mafanikio anayo anezipata kabisa kwa hii dosari ya Vital Kamerhe.
Na kuhusu makubaliano kati ya Tshisekedi na Kamerhe ambayo walisainisha Nairobi, je, sio kumwekea kikwazo Kamerhe ili asiwanie machaguzi yajayo?
Bon, sijui kama kweli watu wengi wanasema ni kumwekea kikwazo, lakini tukaangalia vizuri, bon, tukaangalia vizuri ku politics, wakati watu wanafaa politics, wanasema ku politics watu hawajipatie kabisa cadeau, donc on ne se donne pas de cadeau à politique. Yani inakuwa sa mchezo ya foot, wakati watu iko kiwanja, ukaweza kabisa kushinda mwingine, unamshinda, na inawezekana ya kwamba Kamerhe yeye anaingia ndani ya mtego, kwani anajitega yeye peke kwa kuchongelewa kama naye alikuwa kwa watu wenyewe waliiba pesa serikali, lakini inakuwa mbio, kwani jusque là jugement haiyatoka.
Namna ingine unaweza wajuji wanasema hatuone kabisa implication ya Felix ya Kamerhe kwa hii pesa, lakini matamshi yenyewe inaonekana ni kwamba watu hawajipatie cadeau na wiko ku terrain politique tous les moyens sont bons, na leo kabisa inaonekana Vital Kamerhe anaingia fasi ya mubaya, lakini anaingia fasi ya mubaya na itamuomba nguvu mingi kabisa kwa kutoka mwa ile shida kabisa.
Kupitia dosari hii Wanakongo wanaweza kujua nini ama kuelimishwa nini kuhusu mapigano hiyo ambayo naletwa na Vital Kamerhe?
Wananchi wanapashwa leta kabisa, kuko kabisa matamshi mingi, yani kuko maadibisho mingi ambayo hii dosari inaleta. Ya kwanza ni kuonesha ya kwamba wakati watu wanaitana tawa ndugu kwa kipolitics, ile ni kumidomo kabisa, lakini kukakuwa yani intérêt kitu ya kufuatilia, wiko prêt kukabulana kabisa, haiko kabisa saa sasa ukubaliano wa ndoa, hata na ndoa kunakuwa wakati yenye havichangi kabisa, na inaonekana ke politics ni mchezo kabisa wa intérêt, c'est un jeu d'intérêt tel que wanasema na Kifranza. Na tena inaonesha ya kwamba wakati mtu iko na intérêt ya kwake politique, iko prêt kusacrifier mwingine kwa kumutoa kabisa, na hii inaonekana kabisa parce que Felix alikuwa na mamlaka yote ya kusema bon, muache kwanza ile dosari, tutaiongea kwa sisi kwa sisi, lakini anamutoa, na ile kabisa inaonekana zaidi. Na ingine inaonesha kwamba hata mtu anakuwa mkubwa kwa inji, kwa government, kwa ma institution, ukakosa kukakuwa yenye wanaita kabisa état de droit, unapashwa toshewa kule kwenye huko kwa hali ya juu, wanakutosha yote na unakuwa citoyen ordinaire. Sa Kamerhe sa taenda kui audience ya yenye nakuya, atacomparaître comme un citoyen ordinaire, mambo haiko tena directeur de cabinet wa chef de l'État. Na état de droit njo ile, ça veut dire hata ukakuwa mkubwa, ukakuwa gouverneur, ukakuwa ministre, ukakuwa président de la République, weye pia mbele ya sheria uko tu mutu saa bengine. Na ile kabisa ni matamshi yenye tunapata kabisa, ni maadibisho yenye tunapashwa kabisa, population napata kwa hii dosari ya Vital Kamerhe, na inaonesha ya kwamba ba alliance yenye watu walifanya haiwezi supplanter, hein, les règles de droit. Yani hata watu wanafaa mikataba, mais ile mikataba haizi kuwa yulu ya constitution, yani ya sheria ya nchi.
Una neno lako la kipekee?
Neno langu la kipekee, tunaangalia kabisa vizuri na kuchunguza kama kutatokea kitu gani, kitu gani itatokea, kwani kwa leo kweli kunakuwa vitu mingi vinafanyika, lakini vitu mingi vile vinapashwa fanyika tena, parce que Kamerhe yeye akatoka, sijui kama population itawaza nini, opinion publique. Opinion publique inasiki kuwaza ya kwamba ilikuwa tu mchezo ya kucheza na watu na wanayua kama watamutosha, na watu tunapenda vile kuangalia kama Vital Kamerhe akatoka atakuwa namuna gani, atakuwa na mahusiano gani na Felix. Eske hataonesha uchungu ya kwake na inaleta mvurugano kwa alliance ya CACH? Ile yote tunapenda kabisa tujue. Na akakuwa kabisa wakasema haiko coupable, akakuwa condamné, italeta hali gani kwa chama chake cha UNC na government? Kutakuwa watu watatoka ku UNC kuenda fasi ingine, UNC itagabulani na kuwa mbili ha? Ile yote tunapenda tuangalie kabisa, na tunapenda vile tujue kama après Kamerhe kutakuwa watu wengine. Mambo Kamerhe yeye wanamustaki kwa kukula pesa, lakini tukaangalia pesa ya Congo inakuliwa fasi yote.
Ukaenda kwa commune, ukaenda kwa mairie, ukaenda kwa gouvernorat, ukaenda saa mwa kuma entreprise publique, kule kote hakuna watu wote hawana mikono, ha? Ils n'ont pas les mains propres tel que wanasema kabisa na Kifransa. Donc inaomba ile procès ya Kamerhe inakuwa kabisa mwanzo ya kutafuta uongozi bora kwa ngazi zote, kwa ngazi za chini na za yulu. Lakini wakafaa tu ya Kamerhe wanaachia pale, tutawaza ya kwamba Kongo ingali mbali na kutafuta uongozi bora.
Basi mwalimu, tunakushukuru.
Asante.